Watu washikane wamwekee machuma, na ndivyo alikuwa anapiga vitimbi na kina Inspector Mwala. So kitu tunaomba wasanii na I hope mmeona penye Mzee Ojwang alizikwa. So kitu tunawaomba manzi, Mzee Ojwang mumwekee machuma, watu washikane wamwekee machuma, watu wakikuja hapo wanajua ni come to our YouTube channel. Na leo tumewaletea Lang'ata tuonyeshe penye Mzee Ojwang alizikagwa. Watu wengi wanakuwa wakijiuliza Mzee Ojwang alizikwa wapi?
Hapa walizikwa wawili.
So huku tuko Lang'ata Cemetery.
HQ ametumia.
Huku ni Lang'ata Cemetery.
Cheki donga.
Eh?
Huyu si ya gari.
Kidonga.
Huyu ni tajiri. No, tunawapeleka penye Mzee Ojwang alizikwa. Hii side ni ya matajiri, ile side nyingine ndio.
Sindele niko na
Kwa hii ni ya matajiri, unaona vile hii kaburi baka imetoboka pita.
hapo unaweza kuokoka tu.
Hizi ni kaburi za masonko hii side. Ile side nyingine ndio watu wajajiweza huko.
Huoni hata ile mtoboka.
Ile side nyingine ya barabara guys. Hey, huyu alikuwa tajiri.
Hii kwanza ni hii mwaka
Ai, na huyu ni mtoto na alikufa 1993.
1998, 1994.
1993 akakufa 94.
Naona zake ziayo.
So guys, nawapeleka penye Mzee Ojwang alizikagwa. Unajua watu wengi wanashindaga huu legend alizikagwa wapi? Chondo zile. Tumeambiwa Mzee Ojwang alizikagwa pale kwa ile karibu na ile choo.
Hivi tunajua sisi amini tunapitia juu ya mwili ya binadamu wala sio
Uswailinga na mwili. Hawa
hivi tunapita juu ya mwili ya binadamu.
huku kote ni makaburi huku.
Hata angekuona kurufi ama
Uswailinga. Hata kuwa serebu kuwe nini? Kama Mzee Ojwang alikuwa serebu mkubwa sana.
Hizi tunaenda kwa kwenye lilala.
Sasa tunaenda kupeleka watu penye Mzee Ojwang alilala.
Ni huku unaweza pita usiku kwa dirisha.
Hukuwezi.
Huyu ataangalia.
Hawa wamesementiwa.
Si hao labda ni wenye
Huyu alisema ikiwa
Nani? Si familia yao inakujaga inaanza kuwasementia. Kai. Manze hufai kulinga na mwili.
shiki msalaba.
Mzee Ojwang tumeambiwa alizikwa karibu na ile choo. Na wafanyikazi wa huku.
Hizo zinasema ama choo ziko wapi?
Choo ndio hizi si zinajikaa.
Yaani hizo uangalia kwa hizo makaburi.
Yake tu ya Mzee Ojwang tu itajikaa tu. Kwa hawa ni kama nyumba wamejengewa mzee.
Maana hii ni kama keja lakini ndani la
Chini pale mbele.
Wapi na kuna ng'ombe zinaikula huku kwa makaburi.
Guys, wapi?
Si ndizo hizi? Mzee Ojwang tumeambiwa anaonekana akiwa barabara. Ona kama hii.
Mimi naweza cheka.
Kwa nini?
Kwa nini?
Kuna kitu moja inanijua. Yaani mtu akikaa akishafungiwa hiyo bidhaa.
Guy, hizi za huku zimetoboka, cheki.
Sasa angalia vizuri.
Hapana, ai cheki kama hii.
Hii gari ilikuwa inafunguliwa ama nini?
Gani hiyo? Ah, ni kutoboka zinatoboka. Unaweza ona skeleton.
Hata hapa hivi hapa.
Si deep. Na uchunge.
Ndio usikanyange usipotee ndani.
Zimetoboka. Unaona kama vile zimetoboka. Kama hii. Cheki ingine. Ndio ingine. Mzee Ojwang yake wacha tuone vile ile. Huyu aliyekeago msalaba wa Catholic. Huyu alikuwa wa Catholic. Alikufa 2009.
Hii imekaa hadi hiyo miaka yote hiyo tangu
Hiyo shanga imekaa miaka hiyo yote.
haijawahi ikachukuliwa.
Tumeambia kwa hapa hivi.
Kwa hiyo
Kwa hizi choo. Tukaambiwa tuingie na njia gani?
hiyo tu hapo kwa hizo barabara.
We. Peter man wezi hii.
Unajua tusikae sana juu ya wala kupeleka mwili.
So guys, mkuwe macho mujione penye Mzee Ojwang alizikwa.
Hizo za kulipisha ama mtu anaweza
Tunakaa tunatumia.
nasikia mnyoro.
Tuliambiwa tusijui tukiingia na njia gani.
Tuambie tu kwa choo hapo kwa njia hizo hapo.
Huyu alikuwa mtu hii. 2011, 2012.
Kwa
Ya mzee Ojwang inaweza kuwa kubwa.
Labda ndio ile ya black pale.
Gani hiyo? What? Huku makaburi zimetoboka.
Hebu angalia na kwa hizi maneno.
Mzee Ojwang alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa comedian.
Siku act. Alikuwa comedy. Mzee Ojwang eh.
Ai, Mzee Ojwang alikuwa comedian.
Mzee Ojwang ndo alianzaga sasa vichekesho.
Hai.
Kwa leo Lang'ata inakuwa tu.
Ga. Eh.
Hiki kaburi ya 1957.
Ako karibu kwa barabara.
Angalia.
Tutamuona kweli. Tumesikia tukifika kwa choo sijui njia gani.
Alikuangalia huko juu. Alisema kwa choo.
Eh. Sijui njia. Eh?
Alisema ukiwa kwa barabara unaweza muona.
Eh, ukiwa kwa barabara unaweza muona.
Sijaiona kitu kama hiyo.
Eh?
Sijaiona makaburi mingi hivi tena. Na hazijaisha ziko mpaka huko juu.
Ai.
Eh? Ai, acha ufala. Hii benga.
Oh, wale wasi wanaweza tuonyesha. Wale wasi wanaweza.
Lang'ata Cemetery nini? Yeah.
Keep Lang'ata.
Walitengeneza watu kaa bed mazuri.
Hii wamewekewa, unaweza fikiria ni vitanda.
Kama kitanda ni kama miguu.
Huu ni 24 T204 we.
Ndio ile huko.
Eh?
Ile huko.
Umeiona?
Huoni picha huko?
Ya mzee Ojwang?
Eh.
Gani?
Ndio ule pale.
Sijaiona.
Si ndio huyu Benson wa
Aya, ndio ule. Guys, tumefika kwa kaburi ya mzee Ojwang. Aya, Karuma ndio huyu.
ni haya.
Eh, ni yeye.
Alikuwa anaitwa Benson.
Finally guys, tumefika kwa kaburi ya mzee Ojwang. Huyu ndio sasa, huyu ndio alianzaga comedy.
Hai.
Hapa ndio mzee Ojwang.
Mzee Ojwang
Hii ndio kaburi ya mzee Ojwang wenye wakuionaga.
1937 2015. Alikufa 2015.
Eh.
Mfano.
Benson Wanjau Karira. Huyu ndio alianza comedy. Sasa Karuma, umeona penye comedy ilitokaga.
Eh.
Peter, wewe ulikuwa unajua mzee Ojwang? Eh?
alikufa na miaka 78.
Eh?
Miaka 78.
So guys, wenye wajaiona penye mzee Ojwang alirestishaga ni hapa. Hapa ndio alirest Lang'ata. Hii.
Eh.
So guys, leo tumezunguka tukazunguka tukazunguka mpaka nikawaleta penye mzee Ojwang alizikago. Wenye wajui penye mzee Ojwang alizikago, mzee Ojwang ndiye alianza comedy wakiona kina mama Kayai. Mnacheki mzee Ojwang alizaliwa 1937 akakufa 2015.
Alikufa kitambo.
Alikuwa anaitwa Benson Wanjau Karira. Into bracket mzee Ojwang hatari. Hapa ndipo mzee Ojwang alirestigi guys. So wenye wanakuulizaga mzee Ojwang aliendaga wapi? Hapa ndipo wanakuaga. We? So ukiwa Lang'ata, hapa ndipo walizikagwa. Wenye wako wakijua kwenye mzee Ojwang alizikagwa Peter. Wewe Peter ulikuwa unajua mzee Ojwang alikuwa ndiye walianzaga work.
Mimi nilikuwa namjua lakini sasa sikuwa najua alizikangwa. Nilikuwa najua alizikwa Lang'ata, lakini unaona hiyo masaa yote tumekaa tukimtafuta.
Hey, by the way makaburi zenye ziko huku ni mingi kabisa.
Unaona hii ni kaburi ya familia, si unaona?
Hii ni ya familia, ni kaa familia.
Eh. Unaona ya familia.
So guys, wenye wanaulizaga mzee Ojwang, mzee Ojwang alizaliwa 1937 akakufa 2015.
Cameraman zoom hiyo ni namba.
Na sasa hivi ndivyo kaburi ya mzee Ojwang inakaa. Ndio nilikuwa nina aju wasanii, tumekuja huku tukaona kaburi za watu wengine zimetengenezwa fiti sana. No, kaburi ya mzee Ojwang bana haikai fiti wasanii.
Unaona kama wale wako pale wametengenezwa kitanda.
Wasanii wenye wanawatch hii video, akina Churchill, watu wote wa vioja mahakamani, watu wa vitimbi manze, mnafaa mkuje anniversary ya mzee Ojwang. Unaona vile kaburi yake iko. Hebu zunguka cameraman. Mzee Ojwang anafaa tengenezwe poa. Huyu alikuwa hero.
Ndio alikuwa hilo man.
Yeah, mzee Ojwang alikuwa hero.
Angefensiwa kama huyu.
Na tunaomba wasanii wakuje kwa kaburi ya mzee Ojwang wamkumbuke vizuri, wamtengenezee pahali penye alilalaga.
Ama ni aje pia utasemaje?
Manzi atengenezewe. Unaona vile kuna kaa. Unajua ngalimetu huwezi linganisha ile kaburi na hii.
Huwezi jua hapo palikuwa.
Hii watu wanaweza kuja na wabomoe na kuchimbwa tena na kuzikwa.
So guys,
Unaona kwa place kama hapa vile kuna kaa.
So si tunaomba hivi wasanii wenye wanaochi hii video.
Unaona?
Kama unawatch hii video Mzee Ojwang, na mlikuwa mnajua Mzee Ojwang vile alikuwa na celeb, alikuwa na jina kubwa kabisa. Tunataka hii kaburi ya Mzee Ojwang ikuwe kama, yani watu wakikuja huku wanakumbuka huyu ni legend wa comedy, unaona? Ni legend amelala hapa, ama ni aje picha?
Manze hata wasanii wakaamua tu kumtengenezea, unaona, kumfensia kaa hiyo.
So akina Churchill, akina Chipukizi, wasanii wakubwa washikane hapa, tuone pamefensiwa, cameraman zunguka.
DJ Shiti unatazama.
Ni kama alikuwa amewekewa ikakatwa. Hii chuma ilikuwa ni kama alikuwa amewekewa picha.
By the way, nika ilikatwa. Unajua ilikatwa juu ya nini? Unaona kuna mwingine amezikwa hapa.
By the way, Mzee Ojwang ni kama alikuwa amewekewa chuma but finally ikakatwa. So guys, tunawa urge kama wewe ni msanii manze, wasanii wanafaa washikane wakuja wakumbuke Mzee Ojwang.